Young Africans kuweza kumchukua kocha huyu na kumweka kwenye klabu yao, sio kwamba wameiga, yani ni mpango ambao ulikuwa nao toka muda mrefu. Kama wakiwa wameiga, Simba walishaikuwa na Fadlu Davids kutokea pale Afrika ya Kusini. Young Africans walikuwa na nani? Walikuwa na Miguel Gamondi, walikuwa na nani? Walikuwa na Sead Ramovic. Umeelewa vizuri? Walikuwa na nani? Walikuwa na Miloud Hamdi. Umeelewa vizuri? Walikuwa na nani? Walikuwa na Romain Folz. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mpira wa ukanda huu wa Afrika Mashariki lazima utakuwa utazunguka, utaenda kwenye COSAFA, utaenda kwenye CECAFA, utazunguka, utaenda kaskazini, utajikuta unazunguka pale pale unless otherwise uweze kwenda nje ya bara la Afrika, ndipo hapo unaweza ukapata makocha wa tofauti kabisa. Na ukiliangalia kwa sasa hivi soko la makocha, ukweli usemwe kwamba kwa soko la makocha kwa sasa Afrika Kusini wana database kubwa zaidi. Mwangalie Rulani Mokwena ametoka Afrika ya Kusini amekwenda nchini Morocco, katoka nchini Morocco amekwenda nchini Libya. Umeelewa vizuri? Huyu kutoka pale South Africa, mwangalie Pitso Mosimane, umeelewa vizuri? Mwangalie Fadlu Davids, mwangalie Steven Barker. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna vitu waga vinaenda kama kwa vipindi. Kuna kipindi ambacho unaweza kukuta kwamba mataifa fulani yanazalisha sana makocha, kuna kipindi fulani mataifa fulani yanazalisha sana makocha. Young Africans walikuwa wanamhitaji kumpata kocha anayeresemble kama baba, kocha ambaye anafanana na kuwa baba katika timu na sio kocha ambaye anaweza akawachukua wachezaji kama rafiki zake, kama wadogo zake. Na huyu kwa kaliba aliyokuwa nayo, kama kulikuwa na wachezaji ambao wao kwenda kunywa, kwenda kupiga shisha kawaida, kitambaa cheupe kawaida, umeelewa vizuri eh? Mambo yetu yale kawaida, kwa kocha huyu inawezekana ikawa ni mtihani mkubwa zaidi, ikawa ni mtihani mgumu zaidi, ambapo wasije wakaja wakajikuta kwamba ni kocha ambaye anaonekana ni mkali zaidi. Kwa hiyo kwa upande huo Young African wamepata kocha wa maana sana ukilinganisha na siku hizi mbili zilizopita. Baada ya kuondoka Miguel Gamondi, walionekana makocha wengi wanaokuja wanakuwa hawezi kumaster katika maeneo hayo mbalimbali. Huyu kocha ni kweli anapenda mpira wa kushambulia, anapenda mpira wa kupossess, ule mpira wa 4-3-3 kwake yeye ndio formation ambayo anaipenda zaidi, na yeye ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na utawala wa mpira kwa muda mrefu zaidi. Na kitu ambacho kinampa yeye uhalali wa kufanya hivyo ni kwamba ni kocha ambaye anapenda kwanza kupata damu changa, lakini pia ni kocha ambaye anapenda zaidi mpira wa speed. Na ukiangalia hata katika benchi lake la ufundi ambao anakuja nalo, anakuja na kocha msaidizi, umeona, anakuja na video analyst. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda zaidi kwa upande wa Young Africans, hawajabadilisha benchi la ufundi lote pase. Kwa mfano kama Mwalin anabaki, hatujaambiwa rasmi atakuwa kitengo kipi, lakini atakuwa kocha msaidizi. Na kwa mujibu wa vyanzo vinasema kwamba hatakuwa kocha msaidizi namba 2 au namba 1, ila itakuwa tu ina state kwamba ni kocha msaidizi. Ukimwangalia mtu kama kocha wa viungo, naye pia ilikuwa inaonekana kwamba anahitajiwa kuondoka ndani ya Young Africans, lakini Manqoba Mngqithi amemhitaji kocha huyu aendelee kusalia katika kikosi cha Young Africans, na amesema kwamba wajaribu kuongea naye aweze kubaki. Hiyo inasaidia nini? Kwanza kocha anapokuja katika maisha mapya, anapokutana na benchi la ufundi la zamani, maana inaweza kumpa experience ya maisha ya hapo kwamba yapoje. Kwa hiyo ina maana kwamba character kuweza kuziweka character zake na kuwa rahisi zaidi. Lakini pia ukiangalia video analyst pia ambao alikuwa naye sasa hivi yupo na anaendelea kumuongeza mtu mwingine. Kwa hiyo kwa upande wa namna ambavyo anacheza, no doubt kwamba kwa upande wa Young Africans itakuwa sio jambo geni, kwa sababu mpira wa kushambulia walishauona kwa Miguel Gamondi zile tano tano zile zilikuwa zinapigwa pigwa na Miguel Gamondi zile bila huruma zile, walishazoea hivyo. Alivyokuja Sead Ramovic, kigusa achia twende kwao, ilikuwa hivyo. Kwa hata kocha huyo anapokuja, inawezekana wanaweza wakaanzia pale ambapo waliishia Miguel Gamondi pamoja na Miloud Hamdi na Sead Ramovic, yeye akaendeleza hapo na kuweza kuondoa ile kaliba ya kuondoa ile utamaduni wao ambao walikuwa wameuzoea. Kwa mimi ninachoamini kocha huyu akija ndani ya Young Africans, inawezekana kabisa ikawa ni mwanzo mpya wao kuweza kuendelea, kwa sababu ya sajili zao ambazo wanazifanya na ambazo wameshazifanya, na watu wengi bado hawajajua sajili zipi ambazo wamezifanya. Ila mimi kwa vyanzo vyangu nilivyoziona sajili walizozifanya za mwaka huu na kwa aina ya kocha huyu aliyokuwa nayo, aina ya uchezaji wake, Young Africans wanaweza kwenda kutishia zaidi Afrika, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinakwenda kuwapa jeuri Young Africans ya kuweza kufika mbali. Ukiangalia kwenye ile nani CAF ranking, wao wapo nafasi ya 8 wakiwa na alama 35, wakati huo Simba wakiwa nafasi ya 10 wakiwa na alama 38. Umeelewa vizuri? Alama tatu tofauti. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unachokuja kuona ni kwamba kama msimu huu unayokuja, kama Young Africans akifanikiwa kuweza kufika hatua za mbali zaidi kwenye michuano ya CAF, na kama Simba akiweza kumbwela, ina maana kwamba yeye Yanga anaweza akapindua meza zaidi, anaweza akamshusha hata aliyekopo watano akapanda yeye zaidi. Unless otherwise Simba afanye vizuri ili Yanga na Simba zote zipande. Na habari njema zilizopo sasa sio kwa Yanga peke yake, hata Simba. Habari njema zilizopo ni kwamba National Ahli hatokuwepo, ukimzungumzia FAR Rabat hatokuwepo, ukimzungumzia Raja Casablanca hatakuwepo, ukija ukimzungumzia Ahli Tripoli hatokuwepo, Al Ittihad hatokuwepo, umeelewa vizuri? Kaizer Chiefs hatokuwepo. Hii yote ninakuzungumzia ni miamba ambayo imekuwa na ukakasi mkubwa sana kwenye michuano hii na imekuwa na majabali. Kama hao hatokuwepo, maana yake kwamba Simba, Yanga wana nafasi nzuri zaidi ya wao kuweza kufanya vyema, kwa sababu ni moja ya watu ambao kwa sasa watakuwa wanatazamwa zaidi kukaa kwenye poti namba 1 na wengine watakuwa na hofia kuweza kukutana nao. Kwa hiyo inawezekana ni nafasi nzuri zaidi kwa upande wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club kufanya vizuri kimataifa.
Sawa, kuna kelele ambazo zinaendelea sasa hivi mtandaoni kuhusiana na mchezaji wa Al Hilal Tripoli kwamba anaitwa Girumugisha.
Al Hilal Omdurman.
Yeah, Omdurman. Wanasema kwamba Yanga walimhitaji lakini kutokana na dau walioambiwa wameshindwa. Ili na ukweli kwa namna gani?
Nakupa kodi hii. Sawa? Wewe mwenyewe utajumlisha mambo utaanza kuyaweka kwenye mabano na baadaye utakuja kupata jibu kamili. Katika msimu ambao fedha nyingi kwenye usajili ni usajili wa mwaka huu.
Saidi
Saidi Mohamed Gharib. Wanamwitaga nani? Saidi Mohamed Gharib, GSM, si ndio? Huyu jamaa katika msimu ambao ametumia fedha nyingi ni msimu huu. Bosi Gharib. Msimu ambao ametumia fedha nyingi ni msimu huu. Na msimu huu ametumia fedha nyingi kwa maana gani? Ametumia fedha hizo kwa kwenda kuvunja mikataba. Mikataba ambayo kuna mingine mikataba inajieleza kabisa endapo ukihitaji kuvunja mkataba unatakiwa utoe kiasi fulani. Na kuna mikataba mingine haijaeleza. Wewe sasa unaanza kufanya negotiation kati yako wewe na management ya timu na mchezaji. Ameweza kufanya hivyo. Hawajachukua wachezaji ambao wamemaliza mikataba, wachezaji ambao wako free agent kama ilivyokuwa kina Mohamed Doumbia AI, umeelewa vizuri, kama ilivyokuwa kina Lassine Kouma, kama ilivyokuwa kina Buba Jamal. Mwaka huu hawajafanya hii staili hiyo, mwaka huu wameenda kuvunja mikataba. Ukija kwa Jean Claude Girumugisha, mchezaji wa Al Hilal Omdurman, huyu mchezaji alikuwa na mkataba na Al Hilal na alikuwa na mkataba mrefu tu, na sio kwamba walikuwa wanamhitaji Yanga peke yake, walikuwa wanamhitaji hadi Al Ittihad, umeelewa vizuri, ya kule Libya, umeona Al Ahli Tripoli ya kule Libya pia walikuwa wanamhitaji mchezaji huyu, lakini Young Africans wao wamefanya usiri mkubwa zaidi na kusema kwamba moja ya surprise ambazo zitakuja pale Jangwani ni Jean Claude Girumugisha. Bonge moja la surprise ambayo GSM anakwenda kulifanya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mpaka sasa hivi kuja kuangalia kila kitu kimeenda sawa. Lakini kuna eneo moja tu ambalo ndo bado wapo kwenye mazungumzo, namna ya kuweza kupunguziwa kile kima ambacho kimewekwa cha mchezaji. Lakini ukiangalia kwa upande wa maisha binafsi, yani kwa maana kwamba mapendekezo binafsi la mchezaji na management yake, wanaridhia kwenda Young Africans. Ugumu upo kwa Al Hilal Omdurman kuweza kukubali ofa ya Yanga na kuweza kurelease mchezaji kuja Young Africans. Lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia mambo yapo kwa asilimia 75.999 anakuja Young Africans. Na hiyo ni bonge moja la surprise. Save hii, kaa nayo hii, baadaye uje kunipa risiti. Girumugisha moja ya surprise ambao wanakwenda kuifanya Young Africans msimu huu.
Sawa. Unaionaje Yanga ya msimu ujao ambayo kama watafanikiwa didi kitiki la Girumugisha, lakini pia unatazama Yanga ambayo itakuwa na Aziz Ki, itakuwa na Allan Okello, itakuwa na wachezaji, nimesikia tetesi nyingi tu ambazo watakao kuja ndani ya Young Africans. Ukiangalia na huyu kocha ambaye amekuja ni mtu wa kushambulia, anataka magoli mengi. Unaiona ni Yanga ya namna gani kama atafanikiwa hizo dili zote?
Of course itakuwa ni Yanga ambayo ni tishio zaidi kwa sababu pia Manqoba Mngqithi amekuja na jopo lake la ufundi kama nilivyosema, lakini pia amesuggest kuongezwa kwa kipa mwingine.
Watu wanaenda mbali sema kwamba hamuhitaji Djigui Diarra, hapana. Kumbuka ukocha alipokuja alichokisema jambo la kwanza kwamba anahitaji kupata ubingwa wa Afrika. Hiyo statement ni nzito sana. Kwa hiyo huwezi kupata ubingwa wa Afrika kama ukiwa hauna squad ambayo inaweza ikakupa jeuri kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo anahitaji kuweza kuimarisha kwanza eneo la golini, kuweza kuwapata makipa ambao watakuwa ni majabali ya kuweza kufanya ajivunie. Kwa hiyo Diarra tayari yuko pale, ataongezwa kipa mwingine. Hilo lipo wazi kabisa, ataongeza kipa mwingine, lakini pia na sajili zingine ambazo zinaendelea kufanywa na ikiwemo zingine ambazo tayari zimeshafanywa. Kwa hiyo Young Africans kuna vitu ambavyo watakwenda kuvifanya kwa msimu ujao, tema mate chini. Ni timu ambayo inaweza kushambulia, ni timu ambayo inaweza kuzuia, ni timu ambayo inaweza kupossess. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba waliposema mwakani tena, mimi nina mashaka nayo. Waliposema mwakani tena, mimi nina mashaka nayo kwa sababu kitu ambacho ukitaka kuamini kwamba wako serious, hata ujio tu wa Manqoba Ng'iti, wewe ulijua kama kocha wanakuja Young Africans. Watu walikuwa washalala kwa Fadlu Davids, wengine wameenda si kocha Mjerumani anayefundisha pale Afrika ya Kusini, mwingine si kaenda kwa nani, mwingine kaja kwa Miguel Gamondi anarudi tena. Umeelewa vizuri? Lakini wamekwenda kumchukua kocha ambaye hakuna hata mmoja. Even mimi na vyanzo vyangu vyote sikuwahi kuipata hii kodi kwamba bwana Manqoba Ng'iti anakuja ndani ya Young Africans. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba behind the scene kuna jambo kubwa sana ambalo Yanga wanalisuka kwa kipindi hiki. Lakini pia wanatengeneza sana kitu kinaitwa mind game kwa timu pinzani. Kuna mchezaji anaitwa Kaleso Mwakigwalwa, mchezaji alikuwa anachezea pale Sekhukhune ya pale nchini Afrika Kusini. Walimuingiza Shile wenzao Simba. Wakajifanya wanamtaka sana Simba, wakatia maguu mazima mazima wakamchukua. Afu wakampandisha thamani, Simba wamemchukua. Sasa ule ulikuwa mtego wa Young Africans. Na ndio hicho ambacho wanakifanya kwa msimu huu. Mitego mingi sana wameitega, wanampa thamani mchezaji alafu wanakaa pembeni. Kuna mchezaji anaitwa Blant Ture. Hii ni midfielder kisheti ya kubana, yani ya kuzuia, yani hata nyumba isiyokuwa na bati inakuwa haivuji. Anaitwa Blant Ture, mchezaji ambaye amekipiga pale Pyramids. Yanga wapo katika mpango wa kumuhitaji huyu mchezaji. Umeelewa vizuri? Lakini pia hiyo nayo pia ni kama vile inapigwa kona ndefu. Na kama wakinasa hiyo Young Africans, nakwambia Matole, nakwambia tema mate chini.
Na wamesema bodi ya ligi tumeona imetoa fursa ya kusajili wachezaji 40. Kuna faida ndani yake?
Ya faida ipo, ingawaje sijajua misuli ya kiuchumi kwa timu zingine. Kwa Simba, Yanga, Azam sina mashaka. Sijajua kwa timu zingine itakuwaje kwenye uendeshaji, kwa maana kwamba kulipa mishahara, posho na vitu vingine katika uendeshaji, sina uhakika sana katika hilo. Lakini hiyo pia inakwenda kutengeneza kuwa na squad ndefu zaidi. Mimi binafsi ni muumini wa kuhitaji kwamba mechi ichezwe pale inapotakiwa kila kuchezwa. Mitindo ya kwenda ligi inatakiwa imalizike mwezi wa 5 na kumaliza mwezi Julai, afu wachezaji wanapumzika wiki 3, kwa sababu je, kiuhalisia mchezaji anatakiwa apate mapumziko, yani apumzike kabisa wiki zisizopungua wiki 8, yani amepumzika, ajishughulishi na mpira. Yani kazi yake ni kukaa na familia, kuingia kwenye swimming pool, anaoga, aenda anacheza PS, anarudi anakula. Yani wiki 8. Umeelewa vizuri? Miezi miwili anatakiwa awe amerelax. Kama akifanya ni mazoezi madogo madogo ametulia, lakini anasahau kabisa kuhusu mpira kwa wiki 8. Lakini kwa Tanzania imekuwa ngumu. Mchezaji akimaliza hapo kuna matamasha, sijui utakuta saa magoli, sijui utakuta sijui kuna tamasha sijui la Mzize, kuna tamasha la nini. Mwisho siku akija hapa na bali mara ameingia kambini, mara pre-season ligi imeanza. Kwa hiyo hapati muda wa kupumzika. Umeelewa vizuri? Unapokuwa na squad ndefu inatengeneza mchezaji pia kuweza kupata muda wa kupumzika, lakini pia inakutengenezea mazingira ya kwamba kila ratiba inapokuwa inakuja, kila baada ya siku 3 kucheza mechi huwezi kulalamika. Kwa hiyo inawezekana kabisa ikawa ni sehemu ya msaada kwa timu ambazo unaziona zina misuli, lakini sina uhakika kwa zile timu ambazo misuli yake ni midogo. Yeah.
Wekundu wa Msimbazi leo hii wameweza kuwapa baadhi ya wachezaji thank you, wale ambao walitolewa kwa mkopo, lakini na wengine ambao walikuwa nje ile walikatwa kwa ajili ya kuingiza watu kuwasaidia msimu uliopita. Tumeona ambaye ameleta gumzo sana ni huyu kipa wao Kamara, Musa Pimpin Kamara ameweza kupewa thank you. Kasari ameweza kusalia. Pengine hii inakuwa vipi? Naona watu wanaanza kudoubt kwamba imekuwa vipi huyu wanamwacha kipa mzuri namna hii.
Kwangu mimi binafsi Mohamed Nabi Kwangu mimi sina yani Nabi Kamara sina wasiwasi naye. Joshua Mutale Budo sina wasiwasi naye, ni sawa tu alivyomuona wakina Edwin Balua, of course yes, wakina Awesu sawa. Simba ni timu kubwa, inahitaji kuweza kupata challenge ambayo zinaweza zikaifanya Simba kwenda nayo, lakini katika eneo la kuweza kumwacha Pimpin Kamara, Musa Pimpin Kamara, hii inaweza ikawa cost sana, na hii pia, hii hapa inaongea kikodi pia, inawezekana ikaja ikawaumiza tena upande wa pili kwa kumwacha Pimpin Kamara, Musa Pimpin Kamara, inawezekana pia ikawazunguka ikawa mkuki kwa upande wao, kwa sababu Pimpin Kamara ni kipa ambaye anaweza kukipiga timu yoyote Bongo. Anaweza akacheza Yanga, anaweza akacheza Azam, anaweza akacheza Singida, umeelewa vizuri? Yaani kwa hapa hapa Tanzania anaweza kucheza timu yoyote, na kwa Afrika pia ana uwezo wa kwenda kucheza timu yoyote, aidha anaanza au kuwa kipa namba 2. Ni kipa ambaye mwenye viwango, ni kipa wa kisasa, ni kipa ambaye anaweza akimpata kochi mzuri, kuna baadhi ya mistake zake alizokuwa nazo zinaweza zikawa cleared na akawa goalkeeper wa kutumainiwa zaidi. Kwa upande wa Pimpin Kamara, mimi kwangu mimi nimepata mashaka kidogo kuachana naye Pimpin Kamara, lakini unaweza ukashangaa Garibu Saidi Mohamed,
Akaibukia upande wa pili.
Oho, mimi nakwambia huyu anaweza kaita surprise moja kubwa sana Pimpin Kamara, sababu sio kipa kuondoka katika ardhi ya Tanzania kirahisi rahisi, unless otherwise madaktari wajiridhishe kwamba huyu sio kurudi uwanjani kwa msimu huu wala msimu ujao. Lakini kama yuko fit kuweza kurudi uwanjani, surprise nyingine hiyo. Save hii pia. Hii save hii. Pimpin Kamara, Simba wa nini? Yanga watampata lini? Save hiyo Pimpin Kamara, Simba wa nini? Yanga watampata lini? Utakuja kuniambia.
Inawezekana Yanga wamezunguka nini, wamefanya mambo yao.
Yaani iko hivi, usajili wa safari hii. Sawa, usajili wa safari hii ni usajili ambao umekaa yani wanasema kwamba yani kimtu mtu unafuatiliwa kivuli kivuli. Yaani hakuna mtu kupumua, hakuna mtu kusimama. Ukiangalia Yanga wanachokifanya safari hii kwa siri ambazo wanazifanya na kwa mipango ambayo waliokuwa nayo na namna ambavyo wanaweza kutengeneza mind game na ikafanikiwa kwa Pimpin Kamara, wamewaaminisha hivyo, wanamwacha Pimpin Kamara. Pimpin Kamara anaenda kuvaa kijani na njano.
Tusubiri tuone.
Kabisa.
Shukrani sana.
Shukrani jazila.